Ladies and gentlemen, tunawakaribisha tena kwenye wakati mwingine mzuri zaidi, na hapa tunazungumzia TGT, The Gospel Table, mahali ambapo tunaweza tukazungumza mambo yahusianayo na uimbaji, lakini vile vile na waimbaji, na waimbaji hawa ni wale ambao wanaimba mziki wa kumwimbia Mwokozi wa kwetu Yesu Kristo. So welcome again, this is TGT. Na leo tuko na one of sister wa kimungu, by the way, mdada aliyeokoka na Bwana amempaka mafuta kwenye eneo la uimbaji, na huyu si mwingine hapa tunazungumzia leo, tuko pamoja na Miriam Mbepela. Yeah, Mbepela. Behind the scene nilikuwa namuuliza nini maana ya Miriam. Yeah. Maana yake ni wa miujiza. Yeah, na vitu vingine kama hivyo. Karibu sana Miriam.
Asante, asante sana.
Bwana asifiwe.
Amina.
Are you okay?
Yeah, I'm good.
Imekuwa muda mrefu sana tangia tumefanya interview. It's almost 2 years back, eh?
Sana, muda mrefu.
Muda mrefu kidogo, na vile vile umekuwa kimya
Muda mrefu sana.
muda mrefu kidogo. Yeah. Mambo yanaendaje lakini?
Naenda vizuri, namshukuru Mungu sana.
Naenda vizuri, eh? Yeah. Naona nywele zetu zinaendelea kushamili.
Unakumbuka wewe?
Nakumbuka.
Ndio, namshukuru Mungu.
Okay. Tuko na Miriam Mbepela leo hapa na ana wimbo wake mpya ambao ameutoa. Tutakuwa tuna mazungumzo kwa ajili ya wimbo huo, lakini vile vile kuna jambo lingine zuri ambalo by the way mimi alinishirikisha na nikaona is much better tunaweza tukashirikiana sote kwa pamoja kuelewa na kujua nini hasa kilichomfanya akakaa kimya kwa muda mrefu sana. Yeah. Tumemwona akifanya project za watu wengine, lakini ilifika kipindi hata kwenye hizo project vile vile tukawa tumuoni tena, na kuna kakipindi hapa kalipita ka utulivu fulani na kukawa kuna sintofahamu kubwa, watu wengi tukawa tunalilia Miriam Mbepela yuko wapi, hatumuoni akiimba tena, hatumuoni akifanya vitu vyake na mambo mengine yanayofanania na hiyo. Kwa hiyo leo hapo tutakuwa na wakati mzuri sana kuzungumza mambo hayo na ninaamini utaenjoy. Miriam, habari kubwa mjini, vijana wanazungumza habari ya walking.
Ndio.
Kwa nini ule wimbo uliamua kuuita Walking? Kwa sababu unajua ukizungumza tu walking unajua ni kitu ambacho kipo tu. Yeah.
Kwanza ni yani nimezungumzia kitu ambacho ni maisha yangu. Walking, kwamba natembea despite ya yoyote ambayo nilipitia, yalinikuta au wanadamu tunapitia, lakini hatuachi kusonga mbele. Ndio maana ule wimbo nikauita Walking.
Walking.
Ukiendelea kusikiza unasema in the light of God.
In the right, of course, yeah, in the right of God.
Yes.
And this is why ule wimbo kuitwa Walking.
Ndio.
In the right of God.
In the light of God. Yeah.
Maana yake kama umetuambia walking, kuna kipindi ulikuwa unashindwa kutembea.
Yeah.
Au inakuwaje kwenye hilo?
Naam, ndio, ni kweli. Yeah, kuna kipindi ambacho nilipita kwenye maisha yangu, niseme ni kama maisha yangu yalisimama. Sababu
A lot of stuff is
a lot of things. Yani nilipitia, unajua ukipitia changamoto ya kiafya ni kama kila kitu kinasimama.
Kina stop.
Hasa kwa mimi ilikuwa ni imenigusa, yani imenigusa kwa habari ya kile kitu ambacho kinanifanya nishindwe kuendelea na utumishi ambao ninafanya. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa kama nimestuck fulani.
Stuck ni kama
Kwa hiyo nilipopata breakthrough, kwa kweli ilibidi niimbe tu, yani walking, natembea.
walk.
Yes.
Sawa sawa. Na the idea of the song ndo kama hivyo ulivyotuambia, ni kama ulikuwa umepita kwenye kipindi fulani hivi cha misukosuko na umezungumzia hasa kwenye eneo la afya.
Yes.
Hem, tutabanaishe afya ilifanyeje?
Ndio.
Manake we were still seeing you. Unajua tulikuwa bado tunakuona, you smile, unatupostia vile vidude vyako ambavyo vinatufanya tunafurahi, tunacheka, sebene tunacheza.
Ndio. Ndio. Naam, ndio.
Unaona? Lakini kwa nini unatuambia vitu vilikuwa ni kama vimestaki kwenye maisha?
Nilipata changamoto kubwa ya kiafya. Nilikuwa diagnosed na ugonjwa wa cancer ya mapafu.
Cancer. Cancer ya mapafu.
Yes. Kwa hiyo nilifikia kipindi ambacho sauti yangu inapotea tu, inakauka. Na kwa sababu niliumwa muda mrefu, nikawa tena siwezi kuimba. Yani kabisa yani.
Kabisa yani. Kwa maana yake sauti ilikuwa inafika kipindi inakauka kabisa from nowhere. Sio kwamba umeimba muda mrefu.
Inakauka tu, sijaimba, no, sijaimba, sijafanya chochote, sijaongea sana. Lakini naweza nikaamka tu asubuhi haipo.
Kwa sababu nilikuwa naumwa sana, yani sana sana. Lakini katika kipindi hicho watu hawakujua kwa sababu sikuwa naonyesha in public.
Kwamba unaumwa.
Yes, nikiwa in public.
Kwamba Miriam Mbepela anaumwa.
Yes, nikiwa in public na act normal, nacheka na watu nini, na post vitu kwenye status zangu za kuwafurahisha watu. Basi lakini kile ambacho nilikuwa napitia nilikuwa najua mimi na familia yangu.
Na lini hasa pale ambapo uliweza kujua kwamba okay, vipimo vimeanza kuonyesha au tatizo lilianzia wapi hasa? Tunatamani kujua the history, yani kwamba nilianzia hapa ikatoka hapa ikawa vile ikawa hivi mpaka pale ambapo ilikuja kugundulika tayari una hiyo shida ya kansa ya mapafu.
Okay, shida ilianza 2018 baada tu babangu kufariki. Tulipokuwa tumesafiri tumeenda nyumbani, nilianza kusikia maumivu nikiwa huko. Kwa hiyo niliporudi hapa yale maumivu yaliendelea kuwa makali. Baadaye mama akaniambia tu nenda ka check. Nikaenda nikacheck, nikaonekana nina infection. Lakini ile infection ilikuwa bado haionekani ni ya wadudu gani na inatokana na nini.
Ya wadudu gani Na nini, yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa kwamba madaktari wanashindwa kunitibu kwa sababu hawajui infection hiyo inatokea wapi, na inasababishwa na nini.
Wapi Na nini.
Kwa hiyo nikawa naendelea kwenda hospitali, nafanya vipimo. Nimeenda hospitali kubwa tu zinazojulikana hapa mjini, lakini bado kile chanzo kilichokuwa kinasababisha infection hakikuonekana.
Of course.
Kwa hiyo niliumwa muda mrefu, mwaka wa kwanza,
Kwa hiyo maana yake hata ile siku tunafanya ile interview pale, interview yetu ya mwisho.
kule nilikuwa naumwa, hata nimetoa ule wimbo wa Bwana, nilikuwa naumwa, sababu nilikuwa naumwa.
Bwana,
Yes, lakini pale bado nilikuwa tu kwenye stage ambayo naweza kuimba na sikuwa nimefika ile stage ya kukaa kimya sasa ile kimya.
Nzuri. Kuimba, Kimya kabisa.
Yes.
Kwa hiyo ukaanza hospitalini wakakwambia tu ni infection.
Ni infection. Kwa hiyo nilipokuwa naenda nafuatilia vipimo kwenye mahospitali makubwa walikuwa bado hawaoni ile infection inasababishwa na nini.
Nini.
Kwa hiyo baada ya muda mrefu ugonjwa ulipokuwa umezidi, ndio ikagundulika kwamba nina chembe chembe za wadudu wa kansa ambao niseme wameshashamiri kwa kiasi kikubwa.
Kubwa.
Yes.
Yeah.
Ndio kipindi hicho nikawa nimefika hatua kwamba sauti inakauka tu.
Kauka, yeah. Na uliniambia behind the camera kwamba for the first time ilionekana kama mapafu yalikuwa yamejaa maji.
Yeah, ndio mapafu yangu yalikuwa yamejaa maji. Nilikuwa naenda hospitali kutolewa maji kila baada ya wiki.
Kila baada ya wiki.
Natolewa maji kama lita 2 hivi.
2 liters.
2 liters. Ili niweze yani nisaidie kusustain kupumua kwa sababu nilikuwa nashindwa hata kuhema vizuri.
Breathing kidogo ilikuwa ni issue.
Ndio, na yale maji yalikuwa yanasababisha nashindwa kulala in a normal way. Kwa hiyo kama hivi nilivyokaa ndivyo nilivyokuwa nalala.
Ndio unalala hivyo.
Yes.
Na mimi na of course tuliongea vizuri nyuma ya, I mean before tujakaa mbele ya kamera, na ulinieleza, na kwa sababu Bwana amefanya sio mbaya. Tulipita hospitali, tulienda TMJ.
Ndio, nienda TMJ, nienda CCBRT, nienda Muhimbili, nilienda kuna hospitali wanaita Rabinizia.
Rabinizia, yes.
Kuna nyingine tena, ni nyingi yani mpaka nazisahau.
Ulienda hospitali nyingi.
Nienda hospitali nyingi.
Of course. Yeah. Na tukirudi kwenye ile issue ambayo uliniambia maji yalikuwa yamejaa, I mean maji yalikuwa yamejaa ndani ya mapafu, na baadaye picha of course wataiona wanaoitazama. Mimi of course amenitumia picha yake, nimeiona ile picha namna ambavyo mapafu yalikuwa yameonekana yamelika sehemu almost sehemu yote ya chini mapafu yalikuwa yamelika. And ilikuwaje yani the moment tunakutana na stories za namna hiyo, yani kwamba it's like this, yani kwamba mapafu yamelika, mapafu yamejaa maji, kwako wewe kama mtumishi wa Mungu ni experience ambayo ilikuwaje kwaje?
Kwangu mimi yani nilivyoipokea hiyo taarifa kwa mara ya kwanza nilishtuka kwa sababu sikutegemea kama ningekuja kupata ugonjwa kama huo. Yani nilishtushwa. Alafu kilichonishtua ni kwamba sio kwamba naumwa ugonjwa, lakini kilichonishtua ni kwamba stage iliyofikia. Yani ugonjwa umekuja kugundulika imefika stage mbaya Yani imesha ni affect sana kiafya.
mbaya zaidi.
Kwa hiyo nikaona kabisa hapa There's no hope.
There's
Kwa sababu hata hospitali ya mwisho niliyoenda Muhimbili waliniambia hapa kilichobaki tu ni kuanza kwenda Ocean Road. Yani nilivyoambiwa vile
Kwa ajili ya chemotherapy. Na wapi hasa ambapo waligundua kwamba uwepo wa maji ndani ya mapafu umepelekea kansa ya mapafu?
Niliporudi TMJ, kwa sababu nilienda pia Hindu Mandal, hiyo yote kutafuta tu cure kwamba source inatokea wapi na nini, lakini haikuonekana. Lakini niliporudi TMJ kuna specialist mgeni alikuwa amekuja, so alifanya vipimo then akagundua kwamba nina hiyo infection ambayo sasa imesha ni affect kwa ukubwa, imesha wadudu wale wameshaanza kuja kwenye koo Na wengine wameshaanza kuingia kwenye damu.
Koo. Damu. Na hiyo ndio ambayo ikapelekea sasa sauti ikawa inaanza kauka.
ikawa inaanza Kauka. Nilifikia kipindi ambacho naweza kudondoka tu njiani kazimia.
Serious, Miriam?
Yeah, nilifikia kipindi hicho kwamba yani haikuwa safe mimi tena kutembea, Kwa sababu nilikuwa naweza tu nika shut down muda wote.
Kutembea peke yako. Ah, mimi mwenyewe tu naisimuliwa hapa ni kama nasikia vitu vinatembea tembea. Okay, tayari wakagundua kwamba kansa iko huko ya kwenye mapafu ya kwako na wakazungumza habari ya kwamba ilikuwa stage 3 imefika. Yeah. From there nataka the siku unaambiwa kwamba vipimo vinaonyesha kwamba unayo kansa ya mapafu. Ile siku unapokea ile majibu, how was it?
Ilikuwa ni siku ngumu sana kwangu. Yani niliona nimepokea yani kitu kizito ambacho mimi mwenyewe siwezi kukibeba.
Na ulikuwa na nani?
Nilikuwa Na mama yangu.
Na mama. Kwa hiyo ukarudi nyumbani.
Nikarudi nyumbani nikiwa very low, yani mama yangu alikuwa anajaribu kunitia moyo kwamba yote kwa Mungu yanawezekana na nini, lakini mimi kama mimi nilikuwa nimeshaona kwamba yani There's no hope, kwa sababu kama imeshani affect koo langu, siwezi tena kuimba, Imesha affect mapafu, siwezi tena kuimba, yani ime affect vitu muhimu ambavyo vinanisaidia kuimba, Siwezi.
There's no hope. You can't sing again. Vinahusika kwenye uimbaji.
Kwa hiyo nikaona maisha yangu tena yameyumba.
Maisha. Yeah. Nataka nijue uwezo wako wa kuhold vitu kwa sababu umetuambia it's almost 2018, 2018, 2019, 2020.
Yes.
Nakumbuka mimi ndo nilifanya interview na wewe 2020.
Ndio.
Kumbe kipindi kile tunafanya interview lakini you are really struggling. 2021, yeah. Yani kwamba kwa kipindi hiko chote almost 3 years to 4 years you walking, unacheka na sisi, unatabasamu na sisi. Kipi hasa kilikupa nguvu? Kuna watu tukiugua mafua tu tunaposti kwenye status za kwetu, "I'm sick."
Please pray for me.
Please pray for me. Kuna watu tukiugua tu, tukijikwaa tu, tukiwekewa hapo kadawa, tunapiga picha, "Jamani, naomba mniombee." Ulipata wapi uwezo wa kukaa kimya kwa kipindi hiko chote and you struggling with this? Kwa sababu tunajua kuna baadhi ya ministers walikuwa wanaumwa na wanajaribu kutangaza, watu wanawaombea na vitu vingine kama hivyo. Tueleze wewe ulipata wapi uwezo wa kupewa, unajua tusiokoke kumpita Yesu.
Ndio.
Kuna magonjwa, yani unajua ukienda hospitalini ukiambiwa unaumwa malaria, unajua kuna dawa nitakunywa, malaria itaondoka. Typhoid utatumia, UTI utatumia, lakini kuna yale magonjwa, yes, we have God, Mungu tunaye na anafanya kazi, lakini kuna kind of disease ambazo ukiambiwa, yani hata uwe mkubwa kiasi gani, kuna namna tu faith lazima itatetereka.
Yeah, kweli.
Na yani kuna namna ile ya kushare na watu, sasa jamani, watumishi wa Mungu, naomba mniombee. Lakini I want to know uwezo wako wa kuhold kitu hiki kikubwa, jambo hili kubwa ambalo liliwahi kutokea. We thank God sasa hivi alipo, na tutaeleza baadaye what's happened, nini Mungu amefanya kwa ajili ya maisha ya Miriam, na ndio maana hata leo tunafanya naye interview. Lakini nilikuwa na wish kujua kwamba to what extent uliweza kuiperceive hii ngoma na ukakaa nayo mpaka leo hii tunavyozungumza na wewe ni cancerless. How was it?
Yani kwanza nilivyopokea ule ujumbe, yani niliona kwamba ni mzito na hakuna mtu ambaye naweza nikamtwisha yani akanisaidia, kwa sababu nilikuwa na mama yangu mzazi, aliupata ule ujumbe. Kama kuna mtu angeubeba ule mzigo kwa uzito zaidi, yani ni mama yangu mzazi.
Lakini niliona hata mamangu pia yani amesikia, ndio amepata zile taarifa, lakini still bado yani hafeel ule heaviness ambayo mimi naisikia.
She was strong. Unaisikia.
Kwa hiyo yani kipindi hicho niseme tu Mungu alinisustain.
Of course.
Kwa sababu nilikuwa napitia kipindi kigumu sana. Kwa sababu kwanza yani rafiki yangu, msiri wangu ambaye tulikuwa tunaongea naye na share mambo yangu ya moyoni, ambaye ni babangu mzazi, alikuwa hayupo. Kwa hiyo sikuwa tena na mtu ambaye naweza kujielezea hivi kama nilivyokuwa nimezoea kwa babangu mzazi. Kwa hiyo kile kitu kilikuwa ni kizito sana kwangu. Yani sana, na sijui nilipata wapi ujasiri wa kutokumwambia mtu, kwa sababu ilikuja tu kichwani kwamba hata nikiwaambia watu hawataweza kunisaidia, nimeshafika point kama hii. Hakuna hata nikisema please pray for me, niombeeni jamani napitia hapa, ni kama kujidhalilisha au kumdhalilisha Mungu. Ngoja nitulie kwenye utulivu wa Mungu nione kama Mungu atanichukua, it is well. Kama nitabakia, it is well, nitawasimulia watu kitu kikubwa ambacho Mungu amenitendea.
It's okay.
Lakini kwa kipindi kile niliona kabisa yani nakufa, yani nimeisha. Yani niliona nimeisha kabisa. Kwa sababu
Mahubiri. Mimi tunazungumza hii interview kama ushuhuda kwa wengine wengi. Najua kuna watu ambao wanatazama sasa hivi, they battling with cancer, they battling with a lot of disease, na tunaelewa siku hizi magonjwa namna ile yamekuwa mengi sana. Let's speak those preaching ambazo in one way or another mahubiri uliokuwa unayasikia wakati you are alone, uko chumbani kwako peke yako umekaa. Mahubiri ambayo shetani alikuwa anajaribu kukueleza kwamba wakati mwingine utakufa na vitu vingine kama hivyo.
Kwanza hasa pale nilipoambiwa nianze kwenda Ocean Road, nikaanza kuwaza kwamba wale wanaoendaga wananyonyoka nywele, wanakuwa weusi, wanakonda. Yani nilianza kujiona in that situation. Yani shetani alikuwa ananihubiria, yani I'm seeing myself in that situation. Kwamba nitakuwa embarrassed, yani nitakuwa in that situation. Kwa hiyo yani nilikuwa kwenye wakati mgumu sana. Nilikuwa najiona basi sina thamani, nimeshaisha hapa. Nimekuisha. Yani and then Mungu alivyokuwa wa ajabu. Katika ile moment ya huo mpito ambao unapita, Mungu alikuwa very silent. Yani kimya.
Hukuwa unasikia chochote kile yani.
Na kila siku lazima yani nilifikia hatua siwezi kuomba sasa. Ninaongea tu Mungu hivi na hivi hivi, najieleza mbele za Mungu.
Unaongea.
Lakini kitu kikubwa ambacho nilikuwa namwambia Mungu, naambia Mungu, nikumbuke mimi ni mtoto wa madhabahuni. Na toka nilipozaliwa madhabahuni, sijawahi kwenda kuitumia hii sauti yangu hii ambayo leo napata majanga, leo inakauka sehemu yoyote.
Yote ile.
Sijawahi kwenda kuimba baa, sijawahi kwenda ku disco, sijawahi kutamani kufanya kitu chochote kibaya kutumia hii sauti ambayo umenipa.
Out of.
I've always used it on your altar. Na kama itaisha, iishe kwa sababu nimeitumia kwako, lakini sio iishe kwa sababu ya magonjwa. Hicho ndicho nilichokuwa namwambia Mungu sana. Yani kila siku nikiamka namkumbusha Mungu kama alivyosema nikumbushe.
Nikumbushe, yeah.
Namkumbusha Mungu, Mungu nimekuwa mwaminifu kwako. Nimetembea kwa uaminifu despite ya watu wanaonizunguka, wale ambao walikuwa wananifahamu, walikuwa wanaona huyu itakuwa amemtenda Mungu dhambi kubwa.
Of course. Na ndipo ambapo nilikuwa nataka kwenda. Of course, taarifa hazikuweza kuenea kwa watu wengi. Na ulieleza kulingana labda na nature ya watu ambao labda wanakuzunguka, si watu ambao wangeweza kuzipeleka taarifa mbali. Lakini responding ya watu wanaokuzunguka ilikuwaje labda?
Haikuwa nzuri. Watu wachache sana walikuwa pamoja na mimi, yani walishika mkono, lakini wengi walini isolate. Wakaniona kwamba maybe kuna kitu kikubwa nimemkosea Mungu, kuna dhambi kubwa.
Kuna dhambi umetenda.
Mpaka ikawa nafikia hatua namuuliza Mungu ni dhambi gani nimeitenda maybe pasipo kujua, ambayo mimi sijui, kwa sababu najikagua, naona Nimesha yani sioni.
Na kuna mazingira ambayo tunaweza tu tukasema honestly, yani kwamba no one who is perfect.
Yes.
By the way. Lakini hakuna kitu hicho cha kusema kwamba uliwahi kukifanya kikakufanya ukaingia huko.
Kikanifanya niingie huko. Kwa hiyo nilikuwa na maswali mengi sana mpaka mama yangu ilibidi aingie kwenye maombi amuulize Mungu, au mwanangu amekutenda dhambi? Mungu akamwambia hapana.
Na hiyo ni kulingana na what people says about ile situation uliokuwa unapitia.
Ndio.
Tuzungumze kidogo kuhusiana na mama. Mama unamzungumziaje?
Mama yangu mimi yani ni superwoman, yani ni katika kipindi ambacho ninge yani yani katika kipindi ambacho yeye ndo angenikatia tamaa, hakunikatia tamaa. Yani alistand with me, alisema yani mimi nasimama na wewe. As long as Mungu amenihakikishia hujamtenda Mungu dhambi, mimi nasimama na wewe.
Dhambi.
Kwa sababu nilikuwa nashindwa kulala, kwa hiyo nilikuwa nakaa sebuleni, nakaa tu kwenye kiti nikisinzia hivyo hivyo nimekaa, mama yangu analala hapo chini just for me.
Pembeni yako.
Na mama yangu ni mtu mzima, umri wake umeenda, lakini she should sleep down for me. Ananiambia kula, mimi nafunga, naomba kwa ajili yako. Kwa hiyo yani mamangu alisimama sana kwa ajili yangu. Niseme tu kama isingekuwa yeye, mimi nadhani ningekuwa nishakufa, kwa sababu alinipa hope kubwa, yani kwamba no, you can still live as long as hujamkosea Mungu, as long as Mungu hajaniambia kama unaondoka, mimi naamini utapona. Kwa hiyo mamangu alikuwa anasimama sana na mimi, hata watu wengine walipokuwa wanasimama against me, mamangu alisimama sana na mimi sana
Nafikiri wewe unaweza ukaeleza nguvu ya maombi, eh?
sana sana. Kama kuna watu hawaamini maombi, mimi niseme nimezaliwa kwenye familia ya kichungaji.
Ndio.
Kwa hiyo yale maombi nayaona, perhaps kuna wakati ninazoea. Lakini kuna kipindi hicho kipindi ambacho Mungu alinipitisha, nilisema no, maombi ni kitu kingine.
Ulichopita.
It's something else. Kama mtu haamini maombi,
Inabidi aanze kuyaamini.
inabidi aanze kuamini hata yale ya kuongea. Yani umefika moment umechoka, you can only speak. Huwa Mungu anasikia kwamba Mungu, yani niko kwenye hali hii, lakini nasema hivi hivi hivi, naomba nikusikie. Na namshukuru Mungu, hakuwa anasema na mimi yani kwa ukubwa, lakini kuna maandiko nilikuwa napata.
Ukubwa huo.
Kuna andiko moja nilikuwa nalisoma kwamba si ulipita upepo lakini Mungu hakuwepo, ilipita tetemeko nini, lakini katika utulivu sauti ya Mungu ikaongea, ikasikika.
Elia. Kasikika.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naona kwamba napita kwenye vurugu, huenda sisikii, but hopefully one day kukiwa na utulivu nitamsikia Mungu akisema na mimi.
Usikii. I will hear it. Wow. Hiki sio kipindi watumishi wa Mungu, ni ushuhuda. Na mimi umenifanya namna moja au nyingine kwa a little bit down, lakini I think that's how God work. Ndivyo Mungu ambavyo anafanya kazi. Miriam ambaye alikuwa anapambana, Miriam ambaye alikuwa anapigana na diagnosis ya cancer ya mapafu, sasa hivi tunavyozungumza yeye ni mzima kabisa, na tunakwenda kusikiliza sasa what happened, nini kilitokea. Nataka utusimulie mimi na mtazamaji anayetusikiliza sasa hivi na kutazama ile day ambayo ulishinda na 1 unit of blood, damu moja ambayo ulishinda nayo asubuhi hadi jioni.
Yeah.
How was it?
Yani niliamka asubuhi tu ghafla
Pandisha mic juu kidogo.
niliamka asubuhi ghafla nikaanza kuona giza. Yani nimefumbua macho yangu hivi lakini naona tu giza, sioni kitu. Lakini kadri masaa yanavyoendelea naona totally darkness.
Giza.
Nilikuwa nimeshika simu yangu. Bahati nzuri dadangu alikuwa ndio mtu wa mwisho kumpigia, yani usiku nimeongea naye usiku. Dadangu kwa kweli Mungu ambariki, namshukuru sana. Yani kuna muda yani ibidi achukue hata pesa zake za ada just for me. Yani nifikia kipindi nilitibiwa, yani Kabidi sasa ndugu zangu yani wao wanajichanga muda mwingi, sijui labda perhaps wengine walichoka, lakini dada yangu she was there for me. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ananipigia. Sasa miss call yake niliongea naye, yani call yake ilikuwa tu iko juu juu. Namshukuru Mungu nikawa naona nguvu zinaniisha. Nikachukua ile simu yangu kwa kubahatisha tu kwamba yani namba yote nitakayoipiga ndio hiyo. Nikabonyeza kweli, ikawa imeenda kwa dada yangu, nikampigia, nikamwambia dada yangu, yani nina hali mbaya.
Hapo sasa upo room?
Nipo chumbani. Nina hali mbaya, nasikia kadri masaa yanavyoendelea nasikia nguvu zinaniisha na naona sight na inapotea. Basi nikawa nimekata simu, akasema nampigia mama siku hiyo. Ni yani kama shetani alidhamiria kuniua. Kila akiwapigia wale watu ambao wako pale nyumbani, simu zinaita tu, hawapokei.
Hawapokei.
Mimi nikaona nakosa msaada, nazidi kuishiwa nguvu nikiwa nyumbani.
Na mama Alikuwa pale pale mama.
Mama alikuwepo.
Sema sasa uwezo wewe kutoka either kuita kufanya nini?
Siwezi.
Yeah.
Basi nikajikokota, nikawa natambaa. Natoka chumbani nipite koridoni ili nitafute ule mlango wa mama nianze kugonga ni kwa nguvu nipate msaada.
Ndio, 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 ndio. Ndio.
Lakini bahati nzuri katika kukazana kupiga yule dada yangu, mama yangu ndo akapokea.
Akapokea.
Akanikuta nimeanguka pale mlangoni. Mamangu unajua mamangu ananichukulia kama mimi ni mvivu wa kula. Kwa akasema huyu atakuwa tu labda ni vidonda vya tumbo nini nini.
Ndio.
Yaani sijui niseme nilikuwa ni ila za shetani kunimaliza. Kwa hiyo mamangu akaninywesha tu maziwa, akaniinua, wakanisaidia kaka zangu, wakanirudisha chumbani.
Ndio.
Yeye akaondoka akaenda shamba. Mimi hali inazidi kuwa mbaya.
Kwa mbaya.
Yaani very bad. Basi bahati nzuri akaja dada mmoja anakujaga pale nyumbani, nikamuita nikamwambia naomba unisaidie, naona yani na moyo wangu yani unaelekea kuzimika. Akanisaidia kweli, akamuita baba, babangu alikuwa ametoka, akawa amerudi, akamuita na kaka yangu, wakanibeba wanipeleka hospitali. Nimefika hospitali moja ya jirani.
Ndio.
Wakaniangalia, akaona huyu mpaka sight imepotea, na walivyoniangalia wakaona damu imeisha.
Imeisha.
Inabidi niongezee damu. Na nilipofika pale haikuwepo damu yangu. Kwa hiyo sikuweza kuongezewa damu.
Yaani maana yake damu ya group lako wewe haikuwepo ya.
Ya group langu mimi haikuwepo. Sasa kunitoa pale kunipeleka kule, kunipeleka sasa sehemu nyingine. Wanaonisimulia sasa, nikaanza kugeuza macho. Yani nikaanza kurusha miguu.
Ndio.
Yani azifu mtu anakata roho.
Haya.
Macho akawa meupe kabisa.
Mama sasa yuko shamba that time.
Mama yuko shamba. Dada yangu akawa amempigia simu, mama naomba urudi haraka, hali imebadilika huku.
Imebadilika.
Kwa hiyo mama akawa anarudi na mimi ndo niko pale hospitalini na baba. Babangu mimi sijui ndo upendo sana, uvumilivu ule ukamshinda, akasema jamani siwezi kumwangalia. Akamwacha dadangu pale. Kwa hiyo katika hali ile ya kuhangaika ile, babangu akaniombea pale, at least nikatulia. Ndo mamangu anafika sasa. Wanichukue wanipeleke huko Indumanda.
hospitali nyingine Indumanda, okay.
Yeah.
Yeah.
Basi walivyonichukua ili niende huko Indumanda, tukapanda kwenye gari, at least nikawa nimepata nafuu, lakini bado sight sioni.
Ilikaa vizuri.
Wakati tupo njiani, yani tunakaribia hospitali, ile gari, yani gari haijawahi kulipuka, lakini lilipuka pu, liliwaka moto.
Gari ambayo mlikuwa mmepanda
Gari ile ambayo mamangu alikuwa anatumia ikalipuka pu katikati barabarani pale, moshi ukaanza kutoka huko mbele.
moto
Basi mimi ilibidi wanitoe wanipandishe kwenye bajaji kunipeleka hospitali. Kunifikisha hospitali nimechoka. Yani nimechoka mpaka mimi nikawa nasema yani Mungu anisamee, mpaka ibidi niombe toba, nikasema si nife tu, mbona nateseka?
Uko unasema hayo maneno sasa.
Yani nasema hayo maneno, si nife tu, mbona nateseka? Kwa hiyo nimefika pale hospitali.
Vitanda vilikuwa vimejaa kule ICU kumejaa, kwa sababu hali yangu ilikuwa yani ya kupelekwa kwenye intensive care.
Intensive care.
Kumejaa. Wakaniambia nirudi nyumbani. Dada yangu akasema akirudi nyumbani huyu kesho, yani afiki kesho. Daktari anaomba tusaidie, tusaidie. Daktari akasema yani siwezi kuwasaidia kwa sababu Kumejaa.
kote pamejaa. Gari imelipuka moto, umewekwa kwenye bajaji, unafika hospitalini vitanda vimejaa, kumejaa.
Vitanda vimejaa, hakuna pa kuniweka. Mimi ndo nimechoka hapo, sioni. Na nikaanza kuwasikia watu kwa mbali.
Manake na uwezo wa kusikia ukaanza kupotea.
Na uwezo Nikawa nasikia tu kama wananong'ona, siwaelewi. Lakini namshukuru Mungu sasa sijui iliendeleaje huko kwa sababu naona kama nilipoteza sasa ufahamu. Lakini dada yangu ananisimulia kwamba ilitokea tu mtu akasema leo najisikia nafuu nirudi nyumbani.
From nowhere tu.
From nowhere tu, naomba nirudi nyumbani. Ndo nikapata kitanda huko, wakanipeleka huko kunitafutia hizo damu. Damu na pale hawakuwa nazo. Ikabidi waende damu salama.
Ikabidi waanze kutafuta Damu salama.
Damu salama huko ndo nikabahatika nikapata Yes.
Group lako lile la damu.
Mpaka kuja kuniletea.
Pole sana. Wakakuletea.
Mpaka kuja kuniletea sasa sijui nilikuwa nimezimia, sijui ndo nimekufa, hata sielewi. Wakaniwekea zile damu. Lakini naona sijui zilikuwa haziendi kwa sababu nilivyozinduka nyingine zimemwagikia Yeah.
kwenye mikono.
Kwa hiyo nilivyoamka nilikuta watu wengi, yani wamenizunguka wengi, wengine wa kanisani, mama yangu yani nilikuta sijui alikuwa analia, macho yamemvimba.
Wamekuzunguka.
Sielewi kwamba nilizimia au nilifanyaje.
What was happened, Ulinisimulia kwamba kipindi kile sasa ndo umeshapoteza fahamu. Kuna kitu ambacho kama Mungu alikuonyesha katika ulimwengu wa kiroho.
Yeah. Yeah.
Hem tuhadisie kidogo.
Kipindi kile ambacho nimepoteza fahamu, nilijiona nimeenda sehemu fulani, kuna mlango mzuri sana. Yani ni mzuri, sijawahi kuona mfano wake ule mlango. Alafu mimi nataka kuingia kwenye ule mlango, kuna mtu alikuwa ananizuia. Yule mtu sikuweza kumuona sura yake, yani unajua anang'aa kama, unajua kuna taa zikimulikwaga full, yani huwezi kumuona.
Huwezi kuona.
Akawa ananiwekea mkono hivi, ananizuia. Na yule mtu nguvu yake ilikuwa ya ajabu sana, kwa sababu alikuwa ananizuia tu very calm, ila mimi nilikuwa najitahidi kuingia by force.
Kuingia kule kwenye ule mlango ndani.
Kuingia kwenye ule mlango. Nikamwambia nasikia kama watu wanaimba, naomba nichungulie. Mimi kwa mawazo yangu sasa nilikuwa naona labda ni theater ya movie au ya watu wanaimba. Nasikia watu wanaimba vizuri, naomba niangalie. Akaniambia huku huwezi kuingia bado, ila basi nikamwambia naomba nichungulie. Nikachungulia. Nikaona viti vimepangwa vizuri. Afu yani kuna sauti zinaimba haieleweki, yani zinaimbwa wapi? Vile viti vina majina. Nikasema hii theater ya namna gani kila kiti kina majina.
Vina majina.
Nikawa nang'ang'ania basi naomba niingie. At least mimi nilikuwa nawaza labda kuangalia show au nini.
Kuangalia show, yeah, of course.
Ule mtu akaniambia no, zamu yako ya kuingia huku bado.
Bado.
Akaniambia geuka nyuma. Nikageuka nyuma. Nikajiona mimi tena niko kwenye njia hivi. Nakimbia, yani nakimbia, yani as if niko kwenye journey.
Yeah, kwenye jogging unakimbia. Yani wewe ukajiona wewe.
Nakimbia. Mimi nikajiona mimi. Akaniambia unaona bado safari yako ni ndefu sana. Sasa wakati nang'ang'ania sasa na mimi niingie na ubishi wangu, suddenly nikaamka.
Ukajikuta huko sasa kule hospitalini.
Niko hospitali pale, nimezungukwa na ndugu na baadhi ya wengine wa ushirika wa kanisa la mama yangu ambao walikuwa pamoja na mimi. Kiukweli walikuwa na furaha sana kuniona nimeamka.
Unarudi tena.
Yes.
Na uliambia ulivyostuka watu wakaanza sasa kuomba na nini.
Yani wakaanza kuomba, wakaanza kumshukuru Mungu kwa ajili yangu, na mimi nilikuwa puzzled, kwa hiyo nilikuwa tu nashangaa kwamba ni nini kilikuwa kimetokea.
Tutoke hapo twende tuzungumzie the day uliniambia kwamba sasa ndo ukaomba yale maombi ya lala salama kwamba Bwana iwe hivi na hivi na hivi hivi na hivi. Natamani kuyasikia yale maombi ya lala salama ambayo uliyaomba, yani kama that was the last prayer point ya kwako kwa Mungu.
Yes. Kwa kweli niliomba maombi ya lala salama kwa sababu niliona ndugu zangu wanateseka kwa ajili yangu, familia yangu, mama yangu anafunga all the time, every day, halali, namsikia kila siku analia, anaomba Mungu kwa ajili yangu. Nikasema Mungu, no, hii inatosha. Kama una makusudi na mimi utaniponya, nitapona, nitainuka tena, utanirejesha sauti yangu, nitaendelea kutumika kama kawaida. Na kama kazi yangu imeshaisha, naomba unichukue, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimechoka.
Na by that time your main agenda ilikuwa ni sauti.
Yani kwa sababu ukiangalia kitu kikubwa ambacho kinanifurahisha mimi ni mbele za Mungu ni kumwabudu Mungu, ni kumwimbia Mungu.
Mbele za Mungu,
Sasa if I don't have it, naishi kufanya nini? Yani sikuona sababu ya mimi kuendelea kuishi. Kwa hiyo nikamwambia Mungu hivyo tu, ni mambo mawili. Yani na mimi nikajifanya ni mbabe kwa Mungu kwamba chagua mawili, either keep me au niondoke.
Either niendelee kuishi au nirudi
Ilikuwa ni usiku, hapo nakaribia kulala, ndio nilisema maneno hayo.
Ukasema hayo maneno pakakucha asubuhi.
Palipokucha asubuhi, sasa ndio hapo tunasema sasa katika utulivu nilimsikia Mungu akisema na mimi kwamba nimekuponya. Yani simple as that. Nikasema sijasikia vizuri. Ikarudia tena, nimekuponya.
Kuponya.
Sasa nikawa nimetoka ndani with joy, yani no, siamini kile nilichokisikia. Mama akamtuma mtu alikuwa ofisini kwake aniite. Nikaitwa, mama akaniambia Mungu amenisemesha. Mungu ameniambia amekuponya.
Amekuponya.
Kwa hiyo nikawa nime verify kile kitu ambacho Mungu ameniambia.
Maandiko anasema kwa vinywa vya watu wawili neno la Bwana linatimilika.
Yes, nikagundua kweli Mungu ameniponya. Akaniambia Mungu amenipa ufunuo kwamba niombea ya maji unywe. Akaombea yale maji akanipa. Mimi nilivyoshika yale maji nikaambia Mungu, haya maji ninayokunywa haya yasiwe tu maji ya kawaida, yawe bubujiko la uzima kwenye maisha yangu. Na sio tu ya afya yangu bali hata maisha yangu ya kiroho. Yani yoyote yule atakayenisikia nikiongea au nikiabudu au nikiimba au nikishauri, kuwe na bubujiko, kuwe na impact. Yani nisiishi maisha ya hasara. Kama you have given me a second chance, kila kitu kwenye maisha yangu kiwe ni impact. Ninasema moyoni mwangu.
Moyoni mwako.
Nikachukua ile maji nikanywa.
Ukanywa. Yeah.
Mama akaniambia tukae wiki moja Afu turudi hospitali.
Afu turudi hospitali.
Kula mwanangu, sio na shaka. Kula. Nikaanza kweli angalau nikapata nafuu, nikaanza kula. Unajua ukishajua unakufa.
Kula. Yeah, of course. Unaona hata kula unajisumbua tu.
Hata ukikaa supu nini, yani havishuki.
Havishuki.
Nikaanza kweli kula, nikagain kidogo afya kwenye huo muda mfupi. Nilishuka, yani nilikuwa hadi na kilo sijui 35 I think. Nilikuwa nimeisha.
Maisha.
Kwa hiyo ilipofika wiki nikaenda hospitali TMJ nikapima. Daktari alivyoangalia zile x-ray akaniambia, akasimama. Nini? Kapime tena. Nikaenda nikapima tena.
Pima tena.
Akaiangalia. Akaangalia na jina ya kwangu. No, kapime tena mara ya tatu.
Mara tatu. We.
Ya tatu zote akaziweka pale. Okay, na ya before.
Ya kwanza.
Akaniambia umepona? Umetumia nini?
Saga bagoza.
Umetumia nini?
Nini?
Umetumia nini? Wako watu wanakuja hapa wana struggle, wanaisha hivi vitu nawaona, wewe umetumia nini? Yani nilitetemeka. Mule, si unajua hospitali kuna kuwaga na AC.
Kuna AC kali sana.
Niliona joto, jasho inanitoka, siamini kile ninachokisikia.
What's happened?
Mamangu akasema, daktari alivyokuwa anaendelea kuuliza mimi nilikuwa nashindwa hata kujibu. Mamangu akasema amemtumia Yesu. Sikuamini, nikasema no, naenda TMD. Naenda CCBRT. Nikaenda, niko negative, niko okay. Nimeenda Muhimbili, niko okay.
Na hayo ni maeneo yote ambayo mara ya kwanza ulienda.
Nilienda kutafuta solution.
Solution, yes.
Yes.
Say. I say. Yaani mimi nimesema hiki leo sio kipindi, watumishi wa Bwana mnaotazama na kutusikiliza, this is the testimony. Ni ushuhuda mkubwa sana ambao Bwana amefanya.
Amen.
Kwa from there tunaona Bwana akaachilia uponyaji wake kabisa.
Mkubwa sana, mkubwa. Yani from there nikaanza kusikia vitu vya tofauti, nikaanza kuona Mungu amenirestore, sio tu kwenye sauti, amenirestore maisha yangu ya kiroho, amenirestore yani sehemu nyingi sana.
Mashahidi akaanza kurudi tena.
Yani amenirestore kweli kweli kabisa. Yani ninaona kwamba kuna mtu mmoja akaniambia, Miriam, katika hatua hiyo uliopitia unaweza kumfariji mtu. Unaweza kumfariji mtu anayeumwa, unaweza kumfariji mtu aliyefiwa, unaweza kumfariji mtu aliyekuwa rejected. Nakwambia in that moment people were rejecting me.
Unawaona kabisa.
Yani nawaona kabisa wanani reject bila wao kujua kwamba naumwa au nini. Yani wanani reject kwa sababu zao, but not knowing what I'm going through. Kwa hiyo yani kilikuwa ni kipindi ambacho niliona nimeisha, kama watu wananikataa na afya tena maisha nayo yananikataa, basi hamna kitu. Lakini kumbe sikuisha, yani Mungu alikuwa ananitengeneza, yani the new me sasa.
Sakaya Bagoza. Nimejisahau hata kama niko kwenye kipindi. Jamani, wale ambao mnatufuatilia, kiukweli I hope the story, and this is not just a story tu, lakini ni ushuhuda ambao ndani yake umebeba uhalisia. Tutawaonyesha, by the way, Miriam amenitumia picha za mapafu yake ambayo yalikuwa yako affected.
Yeah, before and after.
Pafu ukilitazama pafu hasa la, na nafikiri la kushoto la kulia lile.
La kushoto.
La kushoto lilikuwa limelika nusu kabisa lote, na yale mapafu ambayo yale ni nayaita made from heaven for heaven, yaliyotengenezwa mbinguni, yale made from heaven. Kuna mapafu ya kwanza na kuna mapafu ya pili.
Indeed.
Mungu akamwambia Miriam, no, no, no.
Yes.
Na mimi waga nawaambiaga watu, oh, I feel like preaching. Waga nawaambiaga watu, kilichomfanya Mungu amuongezee miaka 15 ndugu yetu Hezekia, si tu kwamba vile ambavyo Hezekia alifanya, lakini ukisoma Injili, amini, ukisoma Isaya 38 mistari ile ya kuanzia mstari wa 13 na kuendelea, maandiko yanazungumza Hezekia alienda alimwambia Mungu, akamwambia Mungu, watu waliokufa, alimwambia kaburi aliwezi kukusifu wala kuzimu hakuwezi kukusifu, lakini mtu mwenye uzima kama mimi, I can praise you.
Yeah. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Manake Mungu aligundua kwamba hii sauti tukiikosa kwenye masebene yale mambo yatakuwa sio sawa. Kwa hiyo Mungu akaamua kui restore back sauti ya kwake, akampa mapafu. Unajua huwezi kuimba, punches zinatokea huko, watumishi wa Bwana, punches zinatokea huko na sauti inapita hapa kwenye koo kidogo na vocal cords na vitu vingine kama hivyo.
Kabisa.
Mungu akamwambia Miriam, no, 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 I still have something to do with you. Na maisha ya kwake yamerudi kama unavyomuona, ana smile again, yuko na power kubwa. And this is why ametuletea hata wimbo wa Walking in Light. Manake mara ya kwanza alikuwa ameweza kulala, lakini sasa kama msikia alikuwa anashindwa hata kulala na vitu vingine kama hivyo, na yale mengi tuliyosikia kutoka kwake.
Yeah.
Nafikiri maneno haya yatakuwa ushuhuda kwako na yatakuwa nguvu kwako. Mimi alinielezea kabla hatujaja on camera, of course yameboost, na kila ninapomsikiliza naona imani yangu inazidi kuwa boosted, na hasa tunapozungumza ushuhuda ule tuambie ulivyoona ule ushuhuda ule wa amini mlango mkubwa umefunguka na vitu Yani ile siku umetoka sasa, nafikiri ulipata muda wa peke yako kufikiria ile picha Mungu aliokuonyesha, na baadaye ukajiona, yani wewe ukajiona wewe.
Yes. Yes.
Alikuwa ni Miriam, akamuona Miriam.
Ndio.
Yeah. Mara baada ya kukaa chini na kufikiria kile kitu ulichokiona, nini cha haraka haraka ambacho kilikuja kwenye akili yako? Ama mara baada hata kumshirikisha mama na watu wengine wale ambao ni wakubwa zetu kwenye eneo la kiroho, ufunuo wa haraka haraka nini ambao ulikuja?
Kwanza niliamini, unajua tunaaminishwa kuna mbinguni, kuna nini.
Yes. Sometimes yes.
Sometimes tunaona kama ni picha picha tu fulani, hazipo.
Ni kweli. Very true.
Na at that moment nilipokuwa naumwa, mi nilikuwa nachukulia kama theater labda ya movie na nini, yani kuna namna nilikuwa bado sijakaa sawa, lakini nilipokuwa nimetulia niligundua kumbe sikwenda kwenye mlango wa kawaida. Yani haikuwa sehemu ya kawaida, kwa sababu kulikuwa na sounds from everywhere, very sweet,
That was heaven. Sweet. And I can feel it.
hazipo duniani, wala nyimbo nilizokuwa nazisikia nilipozinduka sikuweza kuziimba tena.
I can feel it. I can feel it. Sakaya babuza. Kandaya basia.
Kwa hiyo niligundua kwamba okay, kuna mahali nilienda, lakini sikuingia kwa sababu haukuwa wakati.
Na uliniambia uliona kuna watu walikuwa wanaingia,
Na kuna watu, yani ule muda ambao nilikuwa nimesimama pale nabishana na ule mtu niweze kuingia, ndani ya dakika moja kuna watu wanaingia, aidha wawili watatu, dakika moja tena unashangaa watano.
unabishana na yule mtu sasa.
Basi mimi nikawa nabisha kwamba mbona hao wanaingia mimi siingii. Unaona? Kwa hiyo tunaambiwa kuna mbinguni, kuna nini, ilinifanya kuamini kwamba kupo.
Kuamini true there is heaven.
There is heaven. Kuna wanasema kila mtu jina lake limeandikwa mbinguni. It is true.
Viti vile vimeandikwa.
Kuna tutakuta majina yetu yameandikwa pale tukifanya bidii.
Mwanangu, ndo unafika kule afu unakuta mzee unazunguka viti. Yesu nisaidie. Sasa unaweza ukabaki mlangoni mzee. Da. Aisee bwana, tuko bado na Miriam, angalau kidogo nimerudi kwenye mood sasa ya kipindi. Tuko na Miriam Mbepera, anatupa experience ya ambavyo Bwana alimpitisha kwenye ugonjwa na tunamshukuru Mungu amemponya.
Yeah. Amen.
She is okay.
Amen.
Tunapozungumza okay, she is typical okay.
Amen.
Sauti unaisikia, walking unasikia mavoko yametoka yale, ameimba kibarekani fulani hivi yani, afu ile video na yenyewe umenyoosha mama.
Ndio. Hallelujah.
Ile video umenyoosha bana. Kisikia zile voko namna fulani hivi afu unatuimbia kama utaki fulani hivi kama I've been in heaven jamani, msinioneone tu.
Glory, kabisa. Oh yes.
Yeah, okay. Jamani, Walking in Right iko kwenye YouTube channel ya mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Go there and write Miriam Mbepera.
Mira.
Mira, andika Mira Mbepera, na aliniambia tafsiri ya neno Mira maana yake wa miujiza.
Yes.
Wa miujiza. Andika Mira Mbepera, make sure una subscribe. Jamani, kama mtu huyu amepewa neema ya kuona heavens, maana yake ana vitu vingi huku ndani. Yeah. Hivi ni vile tu baadhi ya vitu ambavyo in one or another Mungu amemruhusu kushare na sisi. Hatuelewi kwa vile ambavyo in one or another hajaweza kushirikiana na sisi ambavyo ni vya kwake na Yesu, na hatuelewi lini Yesu anaweza akamruhusu kushirikiana kushare na sisi. So nenda kwenye Instagram page yake, anatumia Miriam Mbepera, Mira Mbepera, lakini na vile vile kwenye YouTube channel ya kwake Mira Mbepera, alafu mambo yanakuwa yanakaa vizuri.
Mira kote. Yes.
Make sure una subscribe, una comment, una like, yeah, na vitu vingine kama hivyo. Sasa hivi kwa ulikuwa unaniambia off camera kwamba sasa hivi ukikutana na mtu anayesema bora nife unamuelewa.
Namuelewa. Namuelewa kabisa.
Kwa nini?
Nishafikia hiyo point kwamba yani unajua mtu anaposema bora nife, ameshaona kila kitu kimemkataa. Ameona watu wamemkataa, maisha yamemkataa, yani bora nife. Yani haoni thamani ya maisha. Unajua kuna mtu anasema niwahi kufa kwa sababu zipi? Hujafikia at the point ambayo you even wish.
Dunia ilivyokuwa tamu hivi, kuishi kulivyokuwa kutamu hivi.
Yeah. Hujafikia. Ukiona mtu anasema hivyo, hajafikia ile point ya kuona kwamba sihitaji kuonekana hapa. Ndio maana mimi nilikuwa najiuliza kwa nini huyu anajinyonga, kwa nini huyu anafanya hivi? Inafika hatua you understand kwa nini mtu anafanya hivi.
Anafanya hivyo
Na kama akikosa guidance kama mimi nilivyopata kwa mamangu, Ndo anakata tamaa kabisa.
kwa mama ya Da, I wish siku mimi bwana nitakuja kufanya interview na mama.
Ndio.
I'll come to mama kiukweli, yani aje kunieleza msuli wake wa maombi aliokuwa ananyoosha. Mami, najua utaangalia hii interview mami. I'll come. Nitakuja mama, tuje kuongea kidogo. Nitakuja kujifunza, nitakuja sio tu kuongea, I'll come to learn.
Ndio.
Najua Mungu atakuwa amekupa kitu cha tofauti sana.
Amen.
Miriam, kuna watu ambao watu wana shida kama ya kwako sasa hivi tunavyoongea. Probably sio kansa ya mapafu, lakini wanaweza kawa kuna watu wana kansa za koo, kuna watu wana kansa za nyingi nyingi zipo siku hizi. Na of course ulimwengu tuliokuwa nao sasa hivi, unajua zamani kipindi we grow up, magonjwa makubwa ambayo tulikuwa tunaogopa ilikuwa ni magonjwa ya kuambukizwa.
Ndio. Ndio.
Ukisikia labda kulikuwa kipindupindu, unajua ile ni magonjwa fulani tulikuwa tunaogopa sana, zinaitwa zile communicable disease kwenye biology form 2, zile magonjwa ya kuambukizwa either kwa njia ya hewa au ya kugusana au ya vyakula, umeona eh?
Yeah. Ndio.
Na vitu vingine kama hivyo.
Ndio.
Ndio alikuwa magonjwa ambayo ukitajiwa magonjwa ya kuambukizwa unaogopa.
Yes.
Lakini nowadays kumekuwa na magonjwa yasiyokuwa ya kuambukizwa, masuala ya kisukari, masuala ya kansa, masuala ya magonjwa ya figo, moyo, mapafu, kama hii shida ambayo wewe ulikuwa nayo, lakini sasa Bwana amekuponya.
Amen.
Na ninaelewa TGT inafika mahali pakubwa na ina cover eneo kubwa sana, kwa sababu umepita kwenye hii hali na Yesu wa Nazareti amekufanyia uponyaji, umepata tena uponyaji mwingine mpya na maisha yameendelea tena.
Amen.
I wish uzungumze na mtu ambaye anakutazama sasa hivi yuko kwenye battling ya magonjwa ya kansa na gonjwa lingine lolote lile ambalo imefika kipindi probably na yeye yuko kwenye stage kama wewe uliowahi kufikia kwamba bora nife. Natamani uzungumze naye. Yule pale anakutazama.
Ningependa tu si nisemeje, kumuongeza imani kwamba unapopitia katika hali kama hiyo, kwanza epuka kulalamika kwa watu, kulament kwamba napitia hiki, napitia hiki, kwa sababu ile kutafuta huruma ya watu unajisahau kutafuta huruma ya Mungu.
Wow.
Na watu wanapokuhurumia, watu wanaishia tu kukuhurumia, hawakusaidii. Lakini ukiitafuta ile huruma ya Mungu, Mungu akikuhurumia, wewe umeshapona.
Is everything.
Yani it's everything. Kwa hiyo ukiitafuta ile huruma ya Mungu in silent, unajua watu wanapenda, kuna vitu viwili, kuna story na kuna testimony. Wewe unapojieleza kwa watu, mimi niko hivi, yani naweza nikafa muda, that's a story.
That's the story.
Haisaidii mtu. Lakini ukikaa chini ukatafuta huruma ya Mungu, ukamtafuta Mungu, kwa sababu kwanza katika kipindi hicho huwa ndio Mungu anataka kuongea na mtu, ndio Mungu anataka kumshape mtu, ndio Mungu anataka kumfundisha mtu. Kwa hiyo ukipitia katika kipindi hicho in silent, ukiwa unamsikiliza Mungu, ukitoka hapo unatoka na testimony.
Okay.
Yani unatoka na kitu ambacho kikiongea kina impact. Mfano mimi ningeongea katika ugonjwa wangu, kisingekuwa na impact, kisinge impact mtu.
Publicly.
Lakini naongea leo kwa sababu nina ushindi, nina victory.
Wow. Glory.
Kuna mtu ananisikia na impact, anaona Mungu yupo.
Glory. Glory.
Maombi kumbe kweli yana majibu.
It's work.
Kumbe kumtegemea Mungu kuna majibu. Kumbe kukaa katika utulivu wa Mungu kuna majibu. Kwa hiyo mimi ninamshauri au namsihi mtu ambaye anapitia katika hali hiyo kumtegemea Mungu sana, na pia kuwa karibu na mtu ambaye anaweza kukuinua kiimani.
Mungu. Kiimani, yes.
Kama mimi nilibahatika au nilibarikiwa kuwa karibu na mama yangu, mama aliniinua kiimani kwa sababu binafsi imani yangu ilikuwa imeshashuka.
Na mama yao.
Niliona kabisa at this extent siwezi, lakini nilikuwa na mtu ambaye ananiinua kiimani, ananiinua kwa maombi pasipo kuni expose kwamba yani mwanangu anapitia hiki na hiki na hiki. No. Kwa hiyo ukipata mtu ambaye anaweza kukuinua kwa maombi, akainua na imani yako, hata akasema neno moja kwa ajili yako, na wewe mwenyewe ukakaa katika utulivu wa kumtafuta Mungu na kumwamini Mungu, I'm very much sure utapata breakthrough.
I say, mimi nimejifunza vitu viwili vikubwa. Tusiitafute huruma ya mwanadamu, tuitafute huruma ya Mungu.
Yeah.
Lakini vile vile kuna story na kuna testimony.
Yeah.
Ni mambo ambayo Miriam Mbepela amenifundisha leo hapa. Kuanzia leo mimi sitafuti huruma ya kibinadamu, naitafuta huruma ya Mungu.
Amen.
And people, they have to hear my Testimony, not my story. Yeah. Nafikiri umejifunza vitu vikubwa sana. Tuzungumzie haka kipengele ka mwisho. I'm sure katikati ya shida hii ambayo ulikuwa unapitia, ambayo kwa sasa Bwana ameiondoa kabisa, Kuna nyimbo ulikuwa unasikiliza.
Amen.
I need to hear what's the kind of songs ambazo zilikuwa it's your favorite. Yaani kwamba sasa mapafu yamejaa maji, sijui kansa imefika stage 3, sijui maji unatolewa maji kutoka sijui mpaka lita 2 kwa siku kutoka kwenye mapafu. This stories za shetani anapiga story, utakufa we ni mtu wa kupotea, bora nife all the time. What were the favorite songs za kwako ambazo zilikuwa ni nyimbo za ibada?
Nilikuwa na favorite song yangu kwanza ilikuwa wimbo, sikumbuke jina ila ni Zaburi, wameimba ni Zaburi. Chorus yake inaimbwa "Hallelujah, I am not alone." Yani siko peke yangu. Yani the Lord is my shepherd, he goes before me, defender, yani I will never fear.
Shepherd.
Nilikuwa nausikiliza sana huo wimbo.
I'm not alone.
Yani repeats. Yani na repeat na repeat na repeat na repeat. Alafu nilikuwa nausikiliza wimbo mwingine huu wa ni wa zamani wa Don Moen, unaimbwa "Change my heart, oh God, make it ever true. Change my heart, oh God, may I be like you. You are the potter, I am the clay. Mold me and make me, this is what I pray." Nilikuwa nausikiliza sana.
Kwa unasikiliza sana.
Kwa hiyo nilikuwa naamini kwamba in that situation I am not alone, lakini pia Mungu anani mold, anani make.
Mold. Wewe ni mfinyanzi na mimi ni udongo.
Yes, ndio.
Wow. Na watumishi gani ulikuwa unawasikiliza sana, yani wakikugongea hivi Latino punch zile wakikuchanganya unaona una move kabisa?
Nilikuwa namsikiliza sana TD Jakes.
Oh, shaka bando zaka bandia. Yule mzee yule ndo kwake.
Yes. Namsikiliza sana sana sana.
Kwa unasikiliza sana sermoni zake. Yule mzee ay, ay, ay. Ha, I say nyelewe.
Yuko vizuri na ni kama yani kila asubuhi nikipitia nini ni kama alikuwa anaweka vitu kwa ajili yangu, yani true kabisa.
I feel it.
Na siku moja nilikuwa nimepitia, nilikuwa kwenye very low moment, akawa anafundisha kwamba that very thing unakificha, yani ule udhaifu ambao wewe unaona ni udhaifu, huo ndo Mungu anautaka. Yani God uses that udhaifu to show up, ili wewe unaposimama u give him back the glory, kwamba despite of huu udhaifu the glory goes to God, kwamba nasimama hapa but kwa sababu ya huruma ya Mungu.
To show up.
That's it.
Ha, unajua umemtaja TD Jakes. TD Jakes, yeah, okay, ngoja nisiongee nikae kimya. Lakini ngoja nisiongee nisikae kimya, lakini umemtaja TD Jakes. I remember days back 2016 mimi nilivyomaliza chuo, kuna vagrant life fulani nilipitia. My close friend by that time wanajua, mmoja anaitwa Mduma, mwingine anaitwa Jafari Kimwendo, wanafahamu that story. Nilipitaga maisha fulani hivi yako very vagrants life nilipita, na mtumishi ambaye alikujaga kunichomwaga huko kwa neno la Mungu ambalo lilipita kwenye kichwa chake alikuwaga ni TD Jakes. So from 2016, tangia 2016 mpaka Yesu anarudi, nafikiri the most listeners, yani ni miongoni mwa watumishi ambao I can hear you and hear.
Amen.
Ndio maana ulipozungumza na nilikuwa ninahisi atakuwa ni yeye.
Ni yeye kabisa.
Bwana, mimi na Miriam hapa hatuwezi kumaliza. By the way, Miriam, tumetoa nyimbo yetu na naamini tutaendelea kuitazama. Tumekuwa na live recording nyingi, sijajua kwako imekuwaje hiyo kabla hujatuaga.
Ndio.
Tutegemee Walking in Right live recording, kwamba project zako sasa zinazofuata, what's it's a way forward?
Live recording.
Tulikuwa tunapambana na afya, God ameitengeneza afya yetu imekaa, it's okay.
Yes.
Now what's the way forward from here?
My way forward, nadhani nilikuwa before Hii janga haijanikuta, au niseme testimony haijanikuta, nilikuwa na hilo wazo.
Live recording.
But baada ya hapa kuna kitu kingine ambacho Mungu ameweka Ndani yangu and nitakifanya na kitaonekana.
amekubebesha.
Na it's not only for entertainment, but it's for so, unajua watu kabla huja win soul lazima uiponye. Kuna watu wameumia, wamepondwa, yani roho zimepondwa, wakienda makanisani ndio wanapondwa yani. So kuna kitu Mungu ameweka ndani yangu kwa ajili ya kuwainua watu wa design hiyo through word, through kuimba. Kwa hiyo kitadhihirika just this soon.
Kitadhihirika so soon. Thank you so much for joining together with us. This was TGT with Mira Mbepela. TGT with Mira ama Miriam Mbepela, na tumesikia mambo mengi sana kutoka kwake. Make sure unafika mjini YouTube kwake, unaandika pale Mira Mbepela, subscribe, lakini vile vile kule kwenye mjini Instagram andika Mira Mbepela, she coming back again, amerudi tena kwa nguvu kubwa na kwa mara nyingine tena. Nakumbuka msemo mmoja wa miongoni mwa kanisa anasema miaka 10, miaka 10 mavuno kunaendaenda, lakini kuna ile nyingine nguvu kama mwanzo, something like nguvu kama mwanzo, nimesahau, lakini lelelelele, kuna maneno anazungumza zungumza, alafu inasema nguvu kama mwanzo. Yeah, of course. So she is backing with nguvu kama mwanzo, namna hiyo. Lakini taarifa nzuri, wakazi wa Dodoma, kuanzia Alhamisi TGT in Dodoma itakuwa ni kipengele kwa kipengele, mtaa kwa mtaa, chuo kwa chuo. TGT itapita kote, tutazunguka, tutakuwa na bajaji yetu, tutazunguka Dodoma nzima, watu wapate taarifa nzuri za Yesu Kristo. Hii ni meza yetu ya Injili, na leo tumepata injili kali kutoka kwake mwanadada Mira Mbepela, na Mungu ni mwema, tunaamini mambo yatakuwa vizuri zaidi.
Amen.
Mira, naomba uage ndugu zangu wanaotazama na kutusikiliza sasa. Katika vitu ambavyo Miriam anavipenda ni kutabasamu. Yani, anapenda sana kucheka.
Mungu awabariki sana sana, nawapenda. Tuendelee kumtumaini Mungu na kumwamini Mungu na kuombeana jamani. Hatujui watu wanapitia nini, lakini ukimwombea mtu, Mungu mkumbuke mtumishi wa Mungu hapa.
Kwa kweli mimi niombee jamani, Na kameramani naye aombewe.
unakuwa umemuinua kwa sehemu fulani. Na kameramani, behind the scene.
Nafikiri wewe umeona prayer point ya kumwombea kameramani.
Na.
Tusizungumze public. Ila wewe umeona kama the point.
Nimeshaona.
Jamani, tunaomba maombi kwa ajili ya kameramani wetu.
Mazito.
Mazito sana. Until next time, this is TGT with Miriam Mbepela.